Zuwena bana, shida yake moja, Zuwena sasa hivi anaweka kope. Alafu Zuwena sio kama zamani Cheusi Mangara, amekuwa chotara, ngozi amejichubua we mzungu, alafu anavuta na sigara, alafu mara yuko Boko, mara Mwananyamala, anachezesha tu miamara kutwa nzima, anasugua kipepe rungu, tena peko bila ndala, kutwa yupo huko. Zuwena siku hizi mipasuo kama yote, yeye ni shika lipa tuondoke, wanamuita chaote. Noma sana. Diamond anasema tunakuombea kaka ulale salama, kwa sababu hii nyimbo inaonekana Diamond yuko yeye na familia, lakini alikuwa Diamond pamoja na dada yake ambaye huyo Zuwena na kaka. Sasa kaka ametangulia mbele za haki na kaka aliacha urithi na akasema huo urithi basi ugawanywe. Basi alichokifanya Diamond, mali zote alimpa Zuwena na hakutaka kugombana na ndugu. Lakini Diamond kwenye hii nyimbo anasema natamani ungemwona Zuwena hata kidogo tu kaka, umeelewa? Kwa sababu moyoni na dukuduku. Huyo Zuwena yukoje? Juzi tu amebebwa kwa jirani, hata hajitambui, amelewa akajitwika ndwi. Siku hizi amegeuka PDG, anatunza bendi, watu wamsifie. Alafu lile gari la urithi wa babu ambalo tulikuwa tunalishia ng'ombe, sasa hivi linabeba pombe. Alafu mama anaumwa, hajaja hata kumuona. Hiyo ndo inaitwa Zuwena. Zuwena ikuishia hapa, anasema siku hizi anataradadi, anakula ndizi kwa maganda. Diamond imeandika sana hii ngoma. Kiukweli ni ngoma fulani kali sana, kali mno, na huo ni baadhi ya uandishi wa nyimbo mpya Diamond Platnumz. Sasa vichache ambavyo nataka nikusanue, hivi Diamond atafanya hizi Bongo Flava after Bongo Flava kwa muda gani? Kwa sababu watu hawachelei kusema oh, hivi ngoma hizo unazotoa utashindana na Burna Boy, utashindana na Wizkid. Wabongo hawaridhiki. Muda mrefu hapo alikuwa akilalamika Diamond amepotea, oh, sisi tunapenda kumsikia akifanya Bongo Flava, akifanya nyimbo fulani hivi za kibabe zile za kwetu sisi. Amefanya sasa hivi watu kimya. Sio watu wanataka kufanyiwa nini by the way. Hii ndo Zuwena, imeachiwa kwenye platform zote kasoro YouTube, na ikiachiwa YouTube nitakusanua kwa sababu lazima nikupe video. Sasa angalia kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye baadhi ya picha ambazo nimekutana nazo. Hii ni picha Diamond amevaa mzura na jacket, ambapo sio koti. Vijijini watu tunaita jacket, umenielewa vizuri. Na nyumba ambazo Diamond inakatisha hii mitaa, wigo ni wa mabanzi, umenielewa? Alafu Diamond inaonekana amembeba binti ambaye hata hajielewi, yani hajielewi, hajiwezi. Na huyu kwa muonekano wake hatuwezi kusema anaumwa, anaonekana ni mtu ambaye bata limemzidia kweli kweli. Ukiangalia hata kichwa kwanza ametia bleach, alafu nguo alovaa mgongo wote uko wazi, alafu Diamond amemweka begani na mrudisha nyumbani. Ndio maisha. Na imagine huyu ndo amepewa urithi wa familia. Noma sana. Hii inaitwa Zuwena audio. Zuwena video itakuwaje? Kama audio tu unaona kuna vitu ambavyo vinakuvutia kuisubiri video itakapokuwa. Alafu Diamond mnajua hanaga shughuli ndogo. Aliweza kuachia Yatapita audio ikawa tamu mno, lakini video ikawa tamu zaidi. Kuna watu walikuwa wakitazama mpaka machozi wanatoka. Mimi naitwa King B the one and